Uchimbaji wa visima una namna mbili, una namna ya kutumia upepo kwenye sehemu yenye mwamba mgumu na una aina ya kutumia tope kwenye sehemu ya mwamba laini. Sasa sisi jiolojia yetu mkoa wa Lindi hapa maeneo mengi ni mwamba laini. Kwa nguvu ya huu mtambo ukichimba, kwa sababu unapotumia upepo mtambo unaanza kwa kazi, unatumia nguvu kubwa sana. Utaanza.
Huu mtambo ulikuja lini?
Ulikuja tarehe 5, umepokelewa rasmi tarehe 5 mwezi wa 6 2023, mwaka jana.
Mwaka jana. Una miezi 6 hujafanya kazi,
Ndio. Ni kweli?
kwa sababu mkoa huu wote una matope.
Hapana. Maeneo mengi unapoanza kuchimba kisima, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Maeneo mengi, lakini yako maeneo yanafaa kuchimba.
Yes.
Mpaka sasa mmechimba visima vingapi?
Yapo kwa kutumia mtambo huu hatujaanza, lakini kwa wakandarasi wengine huku nyuma tumekuwa tukichimba maeneo kwa kutumia hizo njia zote mbili za tope na za upepo.
Nataka kujua mtambo huu ambao Mheshimiwa Rais amenunua mitambo amepeleka kila mkoa,
Ndio.
na mitambo hii inatakiwa ichimbe visima mara moja kuanzia mwaka jana.
Ndio. Ndio.
Lindi mpaka leo hii hamjachimba kisima hata kimoja, na huu mtambo bado upo tu, na wewe unasema kwamba mtambo huu hauchimbi kwenye matope.
Ndio.
Hebu niambie, mkoa huu wote maeneo yote yanahitaji kuchimbwa yana matope?
Labda niweke taarifa ya nyongeza, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama nilivyosema maeneo mengi, lakini kuna yale maeneo ambayo tulikuwa tumeyalenga yana changamoto kubwa sana za maji. Sasa yale tulitaka tuanze, lakini kwa upande wa Liwale.
Mhandisi, sikiliza, mimi nakujua vizuri, kati ya wahandisi wazuri ni pamoja na wewe, na nilikusifia pale kwenye tenki tulipokuwa tunazindua ule mradi wa Ng'apa Lindi kwa kumudu kubana matumizi ya fedha mkafanya vizuri zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kwa hili nataka nipate ukweli. Mkoa wa Lindi una vijiji hivyo ulivyovitaja vyote hivi na kila wilaya.
Ndio. Ndio.
Nichukue mfano huku nakotoka, kuna vijiji 90.
Ndio. Ni kweli.
Mtambo huu umeletwa kwa ajili ya kuchimba maji vijijini mpaka vitongojini pale ambako kuna vyanzo.
Ndio.
RUWASA, mmoja kati ya jukumu lenu ni kufanya kwanza utafiti na kujua wapi mnatakiwa kuchimba.
Ndio.
Leo unaniambia mtambo wetu huu unahitaji haufai kwa mwamba, miamba tulionayo ya matope.
Ni kweli.
Tunakuuliza kwamba mkoa huu wote ambako mtambo huu unatakiwa uchimbe visima, tuna mwamba wa matope tu?
Hapana, kuna maeneo mengine unaweza ukaanza kuchimba kama nilivyosema.
Mbona mjaenda kuchimba huko hapa miezi 6 sasa hujafanya kazi, wakati mikoa mingine mitambo hii imeshaanza kazi?
Labda Mheshimiwa Waziri Mkuu nitoe maelezo ya nyongeza ambayo sikuwa nimeyazungumza wakati nazungumzia aina ya mtambo. Wakati tunapokea mtambo huu, sisi kama mkoa wa Lindi tulikuwa tumepanga kuanzia mwezi wa 7 2023 kwenye mwaka wa fedha ndio tuanze kazi zetu za kuchimba visima, na hiyo budget tulikuwa tumeshaitenga, na mpaka hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha hizo tumeshazipokea, tunazo. Kwa hiyo hatua iliyokuwa inafuata, tulitaka tuanze kutangaza tenda za bomba mapema.
Injinia, sikiliza, mimi nimefanya ziara nchi nzima.
Ndio.
Hii mitambo toka ilipogawiwa na rais wetu mwezi wa 6, mimi nimefanya ziara mwezi wa 7, wa 8, wa 9 mpaka wa 12. Nimeenda mkoani Simiyu, nimekuta mitambo inachimba. Nimeenda Songwe, nimekuta mitambo inafanya kazi. Au niendelee kuhesabu mikoa yote na wilaya zake?
Hapana.
Why Lindi? Toka mwezi wa 7 huo, nyie bajeti, je, watu wa Lindi mko tofauti na mikoa mingine? Wale wanapata wapi fedha na nyie mnapata wapi fedha?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio.
Issue ni kwamba tunaona RUWASA mnatumia private sector zaidi kuchimba visima kwa makampuni binafsi badala ya kutumia mitambo yetu. Na nyie mna taasisi inaitwa Drilling and Dam Construction Agency DCCA ambayo iko ndani ya Wizara ya Maji.
Mheshimiwa, ni kweli.
Sasa hao kadhaa kuchimba na nyie mnachimba, wote nyie mko chini ya ile DCCA iko chini ya RUWASA.
Ipo chini ya RUWASA.
Kwa nini mitambo hii isifanye kazi? Na wakati mwingine DCCA haifanyi kazi, mnachukua taasisi binafsi kuchimba. Tuna DCCA inachimba, mna RUWASA mmepata mtambo, still mnaenda kuchukua kampuni binafsi kuchimba. Nini shida ya taasisi yenu ya DCCA na hii ya RUWASA ambayo mna mtambo mpya ulionunuliwa na serikali kwa ajili ya kuchimba maji vijijini, hamfanyi? Maana yake mnaendekeza kutumia kampuni binafsi.
Kuchimba visima huku tukiwa na mitambo mipya, huku tukiwa na taasisi ya DCCA inayofanya kazi ya kuchimba visima. Mtambo upo, ukiniambia kote kuna matope, si kweli.
Sio kote mkuu. Bado
Sasa haya maeneo mengine ambayo yana matope, kwa nini mpeleki mtambo wetu kuchimba na mnachukua taasisi binafsi kuchimba? Kwa nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, zile taasisi binafsi tulizichukua kabla ya huu mtambo hatujaupokea.
Mwaka wa fedha 22/23.
Ndio.
Si ndio huu tunaenda nao, umeisha, unakwenda kuisha.
Umekwishaisha mkuu.
Umeshaisha.
Sasa hivi tunaelekea mwisho kabisa.
Sawa. Sawa, mwaka wa fedha 23/24 si ndio tunaenda nao?
Ndio tupo sasa hivi mkuu.
Ndio tupo.
Yeah. Ambao ndio
Kwa nini mikoa mingine inafanya kazi na nyinyi hamfanyi kazi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema,
Na mwaka wa fedha wa serikali ni huu mmoja. Na mna DCCA yenu ndani ya Wizara ya Maji inafanya kazi. Kwa nini mnachukua taasisi binafsi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema, ndani ya mwaka huu wa 23/24 ndio tumekuwa kwenye bajeti. Zile zingine ndio.
Mimi nachotaka kusema, sawa, unasema hamna bajeti. Mikoa mingine bajeti wanaitoa wapi?
Hakuna
Mikoa mingine bajeti wanaitoa wapi?
kwenye vipaumbele vya kuchimba visima, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila mkoa una priority zake na kama tunavyotekeleza miradi. Kwa sisi
Unataka kuniambia mkoa huu hauna vipaumbele vya kuchimba maji?
tulikuwa na vipaumbele vya kuchimba visima na kujenga miradi mingine ambayo sasa hivi inaendelea. Kwa hiyo kwa upande wa visima tulikuwa tumeshaanza mchakato huko nyuma kwa ajili ya kuprocure. Tulipofikia baada ya kuwa tumepata huu mtambo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata huu mkataba wa mwisho ambao tulisaini tulisita, kwa sababu baada ya kuwa tumepata mtambo tukasema sasa tumepata mtambo na huyu mkandarasi tulikuwa tumefikia hatua ya kusaini. Sasa ilipokuja ile issue ya hiyo aina ya teknolojia
Mimi sikuelewi na mtu yote hataelewa unapozungumzia bajeti, kwa sababu mwaka wa serikali ni huu na ni nchi nzima na wizara zote pamoja na wizara yenu.
ni mmoja.
Mikoa mingine ndani ya wizara huu mtambo una operate, unafanya kazi.
Ni kweli.
Kwa nini Lindi mtambo kutoka umefika mwezi wa 6 mpaka leo haujachimba kisima hata hiki? Alafu unasema matope.
Hapana, kama nilivyosema, fedha tumeshapokea.
Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Nimekuelewa mkuu.
Haiwezekani. Huko chini huko tunahitaji maji. Rais ametafuta fedha, ameleta mitambo hii ianze kuchimba maji. Na kwa takwimu za nchi mlitakiwa kuchimba visima 1000 kati ya mwezi Juni, Julai mpaka Disemba, angalau mfikie visima 1090 na ngapi saba. Mpaka sasa mmechimba visima 354.
Visima 354.
Lindi vinga hamna. Engineer, wewe ni engineer mzuri kwa sababu nimekuona unasimamia, lakini hili la kutotumia mtambo mimi sikubaliana nalo.
Nimekuelewa mkuu, tutaongeza kasi.
Na vijijini wanataka maji, na Mheshimiwa Rais kwa mipango yake Watanzania ameshawaambia na wameona, anakabidhi magari Lindi. Wananchi wa Lindi wameliona gari limekuja, alijienda Kilwa, alijienda Liwale, alijienda Nachingwea, alijienda Ruangwa, alijienda Lindi vijijini, Mchinga huko, Mtama huko. Hata manispaa yenyewe inataka maji. Wote kuna manispaa kote hapa kuna matope. Kwa nini mtambo usiende ukasibika ukachimba visima hivi vya mita 50, mita 100, wananchi mkawekea pampu wakawa wanapata maji ili kutatua tatizo? Tumeleta gari. Rais ametafuta fedha huko, amezipata hela za kununua magari, magari mmegawiwa, bado mko nalo. Mnahangaika na bajeti, bajeti, bado mko Lindi na bajeti, bajeti. Mbona wengine wanachimba? Kwa nini nyie Lindi mchimbi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaongeza kasi kwenye utekelezaji.
Haiwezekani. Mtaongeza ufanyikazi ya nini sasa kama mmesimamisha gari hapa?
Mwezi wa pili Mheshimiwa, tutakuwa tumeshaanza.
Kutoka mwaka jana mwezi wa 6 ndio mnaanza kazi mwezi wa pili mwaka mwingine. Huo ni utendaji huo ndani ya wizara.